Akitangazwi, akihitaji promo. Wewe umeona kuna promo yote inapigwa? Influencer wa Simba kaka, jezi yangu hii, jezi inauzwa, umeona? Hakuna. Watu wanatangaziwa tarehe ya uzinduzi tu. Swala la kununua watu wananunua wenyewe, watu wanavunja mpaka maduka. Kuna duka Mbeya limevunjwa la vioo, muuzaji analinga kuuza jezi, watu wakaambia usitutanie, watu wakavamia, umeelewa bwana, tuuzie. Hapo alipofika hawajaiba, kwa sababu ukiiba ile unakamatwa, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa kustani. Ukiiba unafanya nini? Unakamatwa, kwa sababu jezi zina serial number. Hata wewe ukiani hivi sasa hivi uchukue jezi ya Simba uianike, uchukue jezi ya Azam uianike, uchukue na jezi za timu zingine zote uzianike, jezi za timu 16 uzianike, alafu ondoka usiku, jezi ya kwanza kujua ni jezi gani? Unajua hizi ni propaganda tu zinazowekwa, si umeelewa eh? Kwamba kwa sababu kuna timu zimeshindwa kwenda pre-season according to the money. So because when you talk about the pre-season you must have the money. You're going to spend the money. So that's why they talk shit like that. Sawa kwamba Simba wameenda kule wanafanya starehe, wana matumizi mabaya ya pesa. No, mchezaji akioga kwenye swimming pool sio anafanya starehe, ile ni aina ya mazoezi. Wewe sasa hivi nikikuchukua nikikuzamisha kwenye maji dakika zako 3 you going to get suffocation. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo unapomwona mtu anapokoga kwenye maji, yani yule anakuwa bora kuliko mtu anayekimbia anayezunguka uwanja. Umeelewa? Lakini hii yote inatokana na nini? Na maneno ya watu kutoka na Simba imeenda pre-season nje ya nchi. Kule kuna mambo muhimu mengi. Pre-season ina mambo mengi. Kwanza inafanya recreation ya mchezaji. Mungu amekuumba, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiumba tena upya. Si umeelewa? Eh? Unaweza ukawa na mental ability yako imeshuka, misongo ya mawazo inakuwa mingi, unaweza ukafanya vitu fulani ukafanya recreation ya kichwa chako ukarudi tena nini upya. Kwa hiyo mchezaji, ili kumuondolea mambo yote aliyofanya katika msimu uliopita, aanze msimu mpya vizuri, lazima uende pre-season. Nowadays ndio maana unaona Liverpool wako Marekani, sijui nani wako Asia, sijui nani, kila mtu anaelekea kwake. Kwani Uingereza hakuna vifaa? Tuache ushamba, umeelewa? Kwa hiyo sisi sio kwamba tumeimisi timu yetu, tumemisi kuona wachezaji wetu. Tushazoea sisi kuishi maisha ya kisimba Simba na Simba yetu, lakini sio kwamba tumeimisi Simba tu kwa sababu wao wameshindwa tu kuniuliza kwamba mechi zenu hazionyeshwi, ndio ulikuwa unaelekea huko, umeelewa? Ehe. Sasa unapofanya maandalizi ya kitu chochote inakuwa ni siri. Huwezi ukaingia leba kama wewe sio mwanaleba. Siri ya leba anayejua mwanaleba. Kule ni jandoni, watu kuna vitu wanafundishwa, kuna mbinu wanafundishwa, kuna maelekezo wanapewa. Huwezi ukaweka hadharani kwa sababu tayari tunajiandaa kupambana na maadui.